Upungufu wa sukari katika maeneo mbalimbali hapa nchini huenda ukawa historia kutokana na jitihada mbalimbali zinazoendelea kufanyika, ikiwemo zoezi la upandaji mbegu za miche ya miwa ulioanza katika shamba la miwa Bagamoyo, eneo la Makurunge. Rehema Salim ametembelea huko leo.
Nipo katika eneo la Makurunge wilayani Bagamoyo, ambapo eneo hili limetengwa maalum kwa ajili ya shamba la miwa. Lina hekta 10,000 ambapo miwa itawekwa hapa na vilevile kutakuwa kuna kiwanda cha kusindika miwa. Shamba hilo lenye ukubwa wa hekta 10,000 lilitolewa mwaka jana na Rais Dr. John Magufuli kwa mwekezaji mzawa Said Salim Bakhresa ili kuhakikisha Tanzania inaondokana na uhaba wa sukari. Hatua ya kwanza ya upandaji miche kwa awamu hii iitwayo Nasar ilianza kwa kupandikizwa kwa mbegu hizo ndani ya vitalu maalum pamoja na ukaguzi wa eneo hilo. Na hapa ni eneo maalum ambalo limetengwa hapa kwa ajili ya kupandikiza miche hii ya miwa. Eneo hili limezungushiwa wavu maalum ili wadudu na jua lisiweze kuingia kwa wingi. Akizungumzia hatua hiyo ya awali kabisa, mkurugenzi wa mahusiano wa kampuni ya SSB Hussein Sufiani amesema zoezi hilo litachukua miezi 6 huku ujenzi wa kiwanda ukitarajiwa kuchukua miaka 2 kuanzia sasa.
Tulipo leo ni sehemu ya awali ya kupandia mimea nasari. Ni foundation nursery. Tunategemea hii itachukua miezi 6. Tuna aina mbalimbali za mbegu ambazo zitafanyiwa utafiti hapa. Zitapandwa hapa kwanza kwa muda wa mwezi mmoja, halafu baadaye zitapelekwa shambani. Sasa zitakapokuwa shambani zitakaa kwa muda wa miezi 6 mpaka 7, ambapo wataalamu wataendelea kuzitazama ni kuna aina gani ya mbegu ambazo zinafanya vizuri kwa mazingira ya hapa tulipo na aina ya udongo uliopo hapa. Baada ya hapo, hili zoezi tunategemea litaanza, limeshaanza sasa, lakini litatuchukua baina ya Januari mwakani mpaka mwezi Juni, Julai. Hiyo itakuwa ni sehemu ya kwanza. Baada ya hapo, mbegu zitakazoonekana zinafanya vizuri hapa zitarudishwa tena katika sehemu ya nursery A ambayo nayo itachukua muda wa mwaka mmoja. Kwa hiyo tunategemea zoezi hilo litaanza baina ya Disemba mpaka mwezi Juni mwaka 2018 na 2019.
Hata hivyo, kila kazi haikosi changamoto, na hapa mkurugenzi anabainisha.
Kwanza ni swala la miundombinu. Nadhani umeiona barabara ambayo inakuja huku shambani. Tunafahamu iko katika mipango ya kutengenezwa, lakini haijatengenezwa bado. Kwa hiyo barabara ya kuja huku shambani kwa kweli sio nzuri. Kwa hiyo tunapata shida na tunategemea kutakuwa na vifaa vizito, mashine, matrekta yatakayokuwa yanakuja huku shambani. Kwa hiyo hiyo ni moja ya changamoto ambayo tunategemea baada ya muda itakapotengenezwa itakuwa imeondoka. Barabara itakapotengenezwa itakuwa imeondoka.
Naye meneja mradi wa Bagamoyo Sugar Limited Bwana Krishna amezitaja hatua za awali za shamba hilo na kuongeza kuwa mpaka ikifika mwaka 2020 mwezi wa 7 uzalishaji wa sukari kutoka katika kiwanda hicho utakuwa umeanza.
We wanted to go with the new system is a subsurface drip irrigation. It is an automized irrigation system we wanted to introduce so that a single control room can operate entire 2000 acre by computer.
Tunataka kwenda na utaratibu mpya wa umwagiliaji. Chumba kimoja kinaweza kuendesha hekta 2000 kwa kutumia kompyuta.
We can set a condition. Depending upon the fertility of the block, it will take the fertilizer irrigation also.
Inategemea na aina ya udongo. Lengo letu ni kufikia tani 170 kwa hekta.
So our target is to achieve a yield of 150, 170 tons per hectare, which it is not a very difficult task to achieve.
Sio kazi ngumu kuifanya, tunajiamini. Kwa haya yote, kwa kuungwa mkono na serikali na wananchi, tutaanza uzalishaji ifikapo mwaka 2020.
We are already confident of achieving that. So with all these things, with all the support of the government and with the locals, it all we may able to, this project can able to take off by 2020. We will start our first production of sugar.
Eneo hili ambalo lina ukubwa wa hekta 10,000 tayari limekwisha andaliwa kwa ajili ya kupandikiza miche ya miwa, na baadaye kutakuwa kuna kiwanda kikubwa kabisa kwa ajili ya kuzalisha sukari na kuweza kukidhi mahitaji ya Watanzania upatikanaji wa sukari kwa urahisi. Nikiripoti kutoka hapa Makurunge wilayani Bagamoyo, jina langu ni Rehema Salim, Azam News.